Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hili jibu konki, jibu makini, tunasema jibu la kibabe, jibu la kibabylon kutoka kwake Shilole, kwa wale ambao walikuwa wanahisi kwamba huyu mpenzi wake mpya ambaye anaitwa Romi, mpiga picha maarufu kabisa, huyu mwamba ni mdogo Ya kwa Shilole.
kwa Shilole.
Unajua kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanasema, oh, Shilole umeruka mavi, umeruka mkojo, umekanyaga umekanyaga mavi,
mavi, Umekanyaga kinyesi.
Wanasema si tulitarajia labda utatoka kwa UCHEBE uende kwa mwanaume ambaye ni mkubwa zaidi miaka 40, 50, 60, 70.
miaka 40, 50,
Leo hii umeenda kwa KIBENTENI tena. Tafuta mwanamume ambaye ni mkubwa, mwanaume ambaye kidogo umri wake ni mkubwa, acha kudili na tuvibenteni.
Tu vijana tudogo tudogo, tutakusaidia nini?
Tutakusaidia nini? Utaambulia kurudi tena kule kule kwenye mateke, mangumi, manini. Lakini ukiwa na mwanaume ambaye ni mkubwa kiumri na nini, so unakuta wao kidogo matendo yao si kama ya vijana.
Sio kama ya vijana kweli.
Unaona? Kwa hiyo watu wengi sana walimshauri hivyo, lakini leo kaamua kumjibu shabiki mmoja ambaye pia naye ameweza kujitokeza kwenye moja kati ya picha ambayo kaweza kuiposti Shilole akiwa na huyu Romi au mpenzi wake mpya huko Arusha. Unaona kwenye lodge moja ambayo inaitwa Ngaresero Mountain Lodge.
Lodge.
Unaona sasa huyu shabiki mmoja ambaye kajitokeza hapa, by the way kuna comment hapa nyingi nyingi, kama huyu hapa anasema kwamba natumaini huyu jamaa hata kupiga kama ambavyo alikuwa anakupiga UCHEBE.
UCHEBE.
Lakini kuna huyu mwingine tena naye anasema kwamba basi huyo braza atajikuta sharukukani kurekebisha makosa yote aliyomfanyia UCHEBE Shilole. Utasikia shishi meza mate vizuri yasikupalia ukaja kafa mke wangu. Manake yule jamaa
Kwamba atakuwa atajifanya yuko romantic sana.
Sana, sana, sana,
Atajifanya yeye anajua mapenzi kuliko UCHEBE. Kwamba hata usinywe maji kwa speed mke wangu, angalia maji yakikupalia unaweza Kuwa makini mke wangu.
Kuwa makini.
Sorry, sorry, simama kwanza mke wangu kidogo. Kuna kitu hapo kwenye yule jaka, yani maana yake atakuwa care, atakuwa na care kuonyesha utofauti wa yeye na UCHEBE. Of course aga ni hivyo. Yaani ukienda sasa unajua sio mwanamke alikuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo leo unajitahidi uwe tofauti yule mwanaume yule aliyekuwepo mwanzoni. Kwa hiyo unajitahidi kumpenda, unafanyeje, utaonyesha mambo yote.
Lakini siku za mwanzo tu.
Siku za mwanzo mkishazoeana tena inakuwa tu kawaida kabisa, kila mtu anakuwa na zake 50 50.
Huyo anasema kwamba da, umeruka mkojo umekanyaga mavi dadangu. Wewe ulitakiwa upate mtu wa miaka 35 na kuendelea. Hapo jiandae tu kulia tena. Kama ambavyo ulikuwa unalia kwa UCHEBE Kwamba hapo umeruka mkojo umekanyaga mavi.
mwanzoni. Ajiandae.
Kwa hiyo sasa jiandae, ulitakiwa upate mwanamume wa kuanzia miaka 35 na kuendelea. Shilole akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba udogo wa mwili usikutishe babu huyu.
Kwamba yule sisi tunayemuona Romi, tunamuona ni kijana mwenzetu, kumbe ni babu.
Babu.
Kulingana na maneno ya Shilole mwenyewe kwamba udogo wa mwili usikutishe, huyu ni babu.
Huyu ni babu.
Kwa maana yake zamani hapo kwa sababu nipiga picha wangu sasa hivi kishaanza yani kishaonyesha kabisa kwamba huyu ni mpenzi wangu na hakuna mtu akuniingilia.
Kishakubali. Kwa maana yake hapa angekanusha kwamba nani amekwambia huyu
Huyu ni mpenzi wangu. Kwamba umeruka mkojo kwenda ukanyaga kinyesi. Sasa hicho kinyesi wewe ulikuwa unatakiwa na mtu mkubwa miaka 65. Lakini wewe unakwambia shishi anatafuta mechanism za kumlinda, tumuone yule ni babu, kumbe ni kijana mdogo yule jamani.
Kijana mdogo.
Yule anaweza akatudanganya, of course. Yule tu ni tunasema ni tupo kwenye kundi moja la vijana. Anaweza kumuita babu yule. Na yule ni mwenzetu yule bana, Asimzeeshe.
Kweli. Naona huyu hapa anasema kwamba yani mtu na mwanae kabisa.
Da, mtu ana mambo. Kwa Lomi na Shilole, mtu na mwanae.
Huyu mwingine anasema
Da, mazito hayo.
Huyu hapa anasema kwamba Shilole ni katoto kadogo, mimi nimesoma nacho Kaitore. Anaitwa Kaitaro.
Shule ni
Japani Tanga Mangoni huko.
Okay. Kaitaro Japan.
Kaitaro Japan.
Tanga.
Tanga Magoani.
Huyu anamfahamu Romi.
Anasema kwamba nimesoma nacho mimi kitoto hicho.
Ni kidogo hicho.
Kuna message kwamba mapenzi hayana umri kaka, acha ushamba, kikubwa ni furaha ya moyo tu.
Okay.
Sasa hivi ndio dunia sasa hivi iko huko.
Wanamtetea. Sasa hivi ndio hivyo, kama mimi bana, hata kama nikipata mzee, nikimpata bibi, mimi fresh nipo tayari kwa naye, kwa sababu naona wanawake vijana siku hizi sio waaminifu. Lakini vijana sio waaminifu, mabinti sio waaminifu na vijana wa kiume sio waaminifu. Au inakuwaje?
Wote wote.
Wote wote. Kwa kina Shishi wenyewe wanaona tu vijana tu kweli. Yaani kama ni mdada anachukua kijana mdogo, anaona wale vijana ndo wana mapenzi ya ukweli. Lakini kama wewe kijana ukienda kuchukua binti mdogo, utamwona huyu binti akakuvuruga, unaenda kwa jimama, unaona kama wamama siku hizi hawadanganyi. Kwa wote sasa hivi tunakuwa tunahama sekta ambayo tulizopo.
Ndio wana mapenzi ya kweli. Kweli. Huyu anasema kwamba Shilole, fanya kile unachoona moyo unafurahia. Usijali watu wanasema nini. Usikubali mtu akupangie jinsi ya kuishi. Unaweza ukawa mdogo ukajielewa babu. Na kwamba anaweza akawa mdogo lakini akajielewa babu we, wakuache.
Kila mtu ajipe raha mwenyewe. Usisubiri kupewa raha na mtu yeyote. Yaani mimi furaha yangu ni kuwa na mtu fulani. Basi jitahidi hiyo hiyo furaha yako usiharibu wewe. Jifanye tu, fanya tu chochote ambacho unakiona kiko sahihi kwako na ujipe furaha mwenyewe.
Huyu anasema kwamba unafikiri atakuelewa hapo? Yaani hiyo ndo ile stage ya chongo kuita kengeza. Kwamba Shilole hawezi kukuelewa.
Hawezi kumuelewa mtu sasa hivi.
Yuko katika stage ambayo ni hot.
Kwamba chongo
You are so hot. Ya chongo kuita kengeza.
Kengeza. Mtu anakuwa na jicho bovu, chongo kabisa haoni. Afu anasema mbona ni kengeza. Kwa hiyo yani yeye anamtetea mwenzake kama huyu mbona kabisa ana chongo kabisa, jicho moja libovu. Ah, hiyo ni kengeza bana. Kwa hiyo maana yake ndo anamtetea yule kijana kwamba ni mzee. Yule sio kijana yule, yule ni mzee.
Mzee.
Kwa sababu kaingana huyo huyo. Maswali hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba mtoto, anasema kwamba mtoto kwani wewe, anasema kwamba mtoto kwani wewe ulijua umri wa Shilole? Huyu hapa anasema kwamba ni mtoto kwani wewe unajua umri wa Shilole?
Okay.
Au tu mnaangalia miili na kuwaza kuzaa na kuwahi kuzaa. Akasema bwana mwacheni dada wa watu wale burudani.
Wale burudani ndo wakati wake.
Kweli unaweza kukuta Shilole ni mdogo ila tu amewahi
Msimuingilie. Amewahi kuzaa.
Kuna sasa kwamba ukubwa wa mwili sio ukubwa watangu anasema. Anasema umri namba 1 tu. Kwamba umri na, anasema kwamba umri namba 2. Dada Shishi tunakupenda. Cha msingi kula burudani.
Okay.
Kwa sasa kwamba sasa huyo Shishi ni 90, si chini ya 90. Bana ukweli unauma. Ana maana gani huyo?
Kwani huyo Shishi ni 90? Si chini ya 90.
Si chini ya 90.
Si chini ya 90.
Anasema bwana ukweli unaumwa. Kuna sasa kwamba unakera sana we dada Shilole. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu Shilole? Ni kweli kabisa, kama issue ni umri, usiangalie mwili wa mtu, maana watu wameenda age, lakini ukiangalia utasema na miaka 24.
Okay.
Kama Diamond vile.
Unamwona mdogo, una umri umeenda, afu unaona kabisa kijana alafu kumbe kana miaka michache sana. Kweli.
Huyu anasema kwamba Shilole cha msingi asikupe tu, ila mapenzi haya umri, kwamba ila mapenzi haya umri, ongera kwa kuwapa vijana fursa na sisi zamu yetu itafika tu. Ana maana gani huyu?
Kwa anatoa fursa.
Anasema kwamba eti Shilole sasa hivi ni mtu wa fursa.
Mtu wa fursa kwa vijana.
Sasa kwamba Shilole, kuna kitu nilikuwa naambiwa siamini hapo before, lakini sasa hivi ndio naamini kwa Shishi. Kuna jamaa aliniambia wanawake wengi mabonge wanaelewa sana kwamba wakiolewa au wakiwa na mpenzi lazima atakuwa na mme mwembamba. Kwa mfano mzuri nimeupata kwako leo. Anasema kwamba si wa kwanza kama mimi. Anasema kwamba si wa kwanza kama mimi, mara mbili kama mimi, na huyo mpya naye Naye modo.
mara mbili kama Modo.
Sijui ana maana gani huyo. Kwamba
si wa kwanza, yani maana yake amewahi kuwa na Mziwanda mwembamba, labda anakuja kuwa na huyu tena Uchebe tena mwembamba.
Amesema kwamba nimepata kwako, anasema ex wa kwanza kama mimi, ex wa pili kama mimi, na huyu wa tatu naye ni modo.
Modo.
Okay. Kunaweza kwamba kamezaliwa mwaka 2009 Japani. Rajabu ni katoto mno.
2009?
Amezaliwa 2009.
Miaka 11 jamaa.
Kunaweza kwamba Shilole unajizalilisha sana, mjinga mkubwa wewe, unafikiri kila mwanaume. Kwa sababu kwamba Shilole mnafiki tu wewe. Mbona wengi tunadate na watu ambao tuliambiwa hivyo hivyo kama wewe unachoropoka, lakini bado mpaka leo tunapendana zaidi. Wewe unamwambia nani wewe?
Anamshauri Shilole kwamba naye pia ashaye kuambiwa maneno kama yale, kama anaambiwa Shishi, lakini mpaka sasa hivi anaendelea na mpenzi wake wanapendana.
Okay. Kwa hiyo anamwambia yule jamani mnafiki tu eti.
Okay, yeah.
Kuna sasa kwamba anasemaje huyo? Anachagua kwamba nyau wewe, kwani Ulimpenda wewe? Maanake wao wanamshambulia sasa yule
Yule jamaa yule aliyemwambia mdogo sana.
wake ni mdogo, Anasema kwamba nyau wewe, kwani ulimpenda wewe?
Okay.
Na wewe chagua wa kwako mdogo, wivu huo tu. Kwa sababu kwamba Shilole, majibu yako konki dada, unakera kama wao, kwamba wanakera kama wao ndo walikuchagulia huyo mwanaume. Kwa sababu kwamba kuandika kwenyewe hujui, maanake wanamchamba sasa yule jamaa
aliyekosea, aliandika.
Aliandika yule, anasema kuandika kwenyewe hujui, leo hii uje kumshauri dada yetu, hebu shishi aendelea na maisha yako bwana. Alafu huyu anayemuita Mavi una kadi yake ya kliniki au ili mradi umecomment tu? Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.